Yes, ni mwendelezo wa kile tunachokiita mbio za kuelekea uchaguzi mkuu ndani ya Tanzania. Kama inavyofahamika, mwaka 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambao tunakwenda kuwachagua viongozi, rais, wabunge na madiwani, ambapo hiki ni kinyang'anyiro kinachofanyika kila baada ya miaka 5 ndani ya taifa la Tanzania. Vyama vingi vinaendelea na maandalizi ya kuwapitisha wagombea mbalimbali kwenye vyama vyao, lakini huko kunako Chama cha Mapinduzi CCM bado watu ambao walitia nia kuchukua fomu ili kugombea nafasi hizo ndani ya chama, kuna michujo inaendelea na watu wengi tayari wameshaonekana. Wale walioinguliwa wameinguliwa, wale ambao wamebaki wamebaki, kama tulivyoripoti mfano kule Iringa mjini kwenye jimbo ambalo alikuwa mbunge kwa miaka kadhaa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kiongozi mstaafu wa chama hicho Peter Msigwa, yeye alienguliwa na sasa hayupo kwenye kinyang'anyiro tena. Labda hekima za mwamuzi, namaanisha uongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi, waweze kufanya vinginevyo, kama ilivyowahi kutokea kule Muheza, aliyepita hakupitishwa na aliyefuata akapitishwa, ambaye ni naibu waziri wa sanaa michezo ndani ya Tanzania hii anaitwa Hamisi Mwinjuma alimaarufu Mwana FA. Lakini kunako jimbo la Mvomero mkoani Morogoro, ambalo moja kati ya watu maarufu ndani ya Tanzania hii kwa sanaa na vitu kadhaa na comedy, anayefahamika kwa jina la Barton, lakini kwenye sanaa anaitwa Mwijaku. Yeye pia ameenguliwa na wajumbe na kutokuwa moja kati ya wale ambao watakuwepo kwenye kinyang'anyiro hicho ili kwenda kupambana na vyama pinzani. Mwijaku sasa yupo kwenye kinyang'anyiro hicho. Ikumbuke Mwijaku yeye kwa asili ni mtu wa Kigoma, ndiko ambako anatokea, lakini alijitosa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge katika wilaya ya Mvomero ambayo inapatikana ndani ya mkoa wa Morogoro. Mwijaku yeye alichukua nafasi hiyo ya kugombea huko ili kuchuana na wajumbe wengine ambao wote walichukua fomu, na hii ilipelekea kwa karia ya mtu kama Mwijaku iliwaibua wanasiasa wakongwe kusema hige ubunge wa safari hii au jambo la kuwa mbunge limechukuliwa kama mzaa au masiara, baada ya kuonekana watu ambao wanaitwa machawa kugombea nafasi za ubunge, na baadhi ya wasanii mbalimbali waliingia kwenye nafasi za ubunge, na imeshuhudiwa kwamba wasanii na watu wa kada tofauti tofauti wameingia kwenye kinyang'anyiro kujitosa, hasa kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna mwendelezo wa mchujo na watu wanaendelea kuchujwa kwenye nafasi hizo za ubunge. Sasa tulianza na kumleta mtu anaitwa Msigwa, yeye ameenguriwa kwenye mbio za ubunge, lakini Mwijaku au Barton na yeye ameenguliwa kwenye ubunge. Kwa rasmi sasa Mwijaku sio sehemu ya wagombea ubunge kwa kuenguliwa na wajumbe. Mwijaku amekuwa kwenye inspiration muda mrefu akiwa sambamba na mwenzake anaitwa Baba Levo ambaye yeye aligombea kule Kigoma mjini. Lakini kwa taarifa za ndani tulizozipokea kama Mbunge Update TV, Mwijaku ameenguliwa Mvomero, lakini na Baba Levo tumepokea za ndani za chini chini kwamba na yeye ameenguliwa na wajumbe kule Kigoma. Lakini tulia hapa ili uendelee kupata update za kinachoendelea kule Mvomero na kinachoendelea Kigoma kule ambako Baba Levo aligombea na maeneo mengine, hasa kwenye swala la mbio kuelekea uchaguzi mkuu, tukiangazia Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama tawala Kinachoendesha dola sasa na vyama vingine mbalimbali. Lakini pia usisite kutudondoshia comment hapo chini, andika nini unakitazama katika mbio za uchaguzi huu, nini unakitazama, nini maoni yako kwa wagombea wote kutoka kwenye vyama tofauti tofauti. Maana ubunge wa safari hii umekuwa tofauti na ubunge wa miaka mingine yote. Tumeona watu hata wale ambao hawakutegemewa wameinuka au kujitokeza kuchukua fomu za kugombea ubunge kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa sisi kazi yetu ni kukuletea hizo habari, na wewe una kila sababu ya kutoa comment, kulike na kusubscribe hii channel yetu ya Mbunge Update TV. Hapo chini usisahau kusubscribe, lakini kugonga kengele ili kuwa karibu au kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Mwijaku sasa rasmi yuko nje, amechinjwa kikatili, amekatiliwa mbali na wajumbe. Wale waliosema wajumbe sio watu wazuri, tunaiona sasa hiyo kauli imepita panga kwa Mwijaku na wengine ambao wamepitiwa na hicho kimbunga. Basi tutaendelea kusogezea hapa, endelea kusalia hapa.